Crazy Rocket now available on PMBet.
Na tupo na Kibwana Shomari hapa, mwenyeji wa Morogoro. Tupo naye hapa, lakini nikwambie kwamba kuna mengi ya kuyafahamu. Nipo na Petro Mzigu nyuma ya kamera, lakini nikwambie PMBet ndio habari ya mjini. Kisha unajisajili nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Kibwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Naona unang'aa tu.
Nipo, si nipo nyumbani? Nipo nyumbani.
Hivi kwa nini mnakuwaga mnatamba sana watoto wa Morogoro? Yaani mnasemaga watoto wa Morogoro ndo wenyeji sio nini?
Kwa sababu tunatambia nyumbani, hatuwezi kutambia sehemu.
Kuna vitu mnakuwaga mnatamba navyo.
Hapana, hapana, si nyumbani tu. Tunatamba kwa sababu tupo nyumbani.
Iko tu. Sawa, Kibwana, tukizungumzia mpira msimu huu, ligi imekuwa namna yake. Tumemaliza msimu, lakini kwa upande wako ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Ya, kwa upande wangu ulikuwa msimu mgumu sana kwa sababu kila timu ilijiandaa kuja kufanya vizuri na kuchukua kombe, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu sisi kama Yanga tumeweza kupambana na tumeweza kupata kombe.
Kuna kipindi tuliona kila mechi inayofika na kwa kama finali vile. Kila mtu anakuja vizuri, anataka alama tatu, kila mtu anataka matokeo. Wewe kuna mechi gani ambayo unaikumbuka ambayo ulisema hii mechi hatujaitegemea hivi?
Kwanza mechi zote nazikumbuka, ni mechi ambazo ni timu ambazo kila timu imekuja kwa sababu ya kupata matokeo, na mechi zilikuwepo ngumu sana, hasa hizi mechi za mwisho mwisho, kila mtu anahitaji matokeo, au anahitaji kushuka, au anataka kubaki ligi na au anataka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni mechi ngumu za mwisho zilikuwepo kwa sababu kila mtu alijipanga kutokana na kitu ambacho kinamkaribia mbele yake.
Kuchukua makombe matano kwa Young Africa, wapo wanaosema ubora. Wewe kwako unaona kipi ambacho kilikuwa mlikuwa vizuri zaidi? Mmechukua ubingwa, mmechukua ubingwa wa CRDB Cup.
Kwanza mimi nadhani hivyo vitu vyote kutokana na sisi umoja wetu, wachezaji, mashabiki, mabosi, walimu na sisi kama wachezaji kufuata maelekezo ya mwalimu na upendo kwenye timu, kwa sababu naamini kwenye kila kitu kukiwa na upendo basi malengo yanakuwa mepesi kuyafikia. Ukiwa na upendo mtafikia malengo yenu. Basi sisi tulikuwa kwa pamoja, tulikuwa tunapendana, nadhani hata mashabiki wanatusapoti, mabosi wanakuwa pamoja na sisi, mwalimu anatoa mifumo yake tunaiheshimu na kuifuata, wachezaji mnashirikiana uwanjani. Nadhani huo ndio ubora ambao umefanya sisi tumefikia malengo yetu ambayo tumejiwekea.
Kuna ile imani ambayo tunaisikiaga wanasema wachezaji nyinyi mnakuaga mna pressure sana mwalimu akiondoka alafu akija mwalimu mwingine, maana mnaamini kwamba kila mwalimu anakuwa na machaguo yake. Kwako Kibwana, ishai kukuathiri namna moja nyingine?
Inaweza ikatokea mtu ikakuwa serious wa mchezaji. Unakuja kukuta mwalimu huyu alikuwa anakupa sana nafasi ya kucheza, akija mwalimu huyu anabadilisha mfumo mwingine, anamhitaji mtu mwingine kucheza. Kwa hiyo hiyo kwa mchezaji inakuwepo yani inaweza ikawa inasababisha mchezaji ile uingie hofu, lakini baada ya kumzoea mwalimu na kufuata maelekezo yake, basi na imani kila kitu kitakuwa sawa upande wako.
Kuna kipindi ilisemekana bwana Kibwana anaondoka Yanga, amechoka kukaa nje sana, anaenda KMC, timu kibao zilitajwa. Ni kweli kulikuwa na tetesi za yeye kuondoka?
Hamna. Mimi mpaka leo ni mchezaji wa Yanga na mkataba na Yanga. Kwa hiyo hayo mambo mengine sijui kuondoka nini, kucheza na kuto kucheza ni wakati. Alafu pia ni mipango ya mwalimu, anaamua yupo wa kumchezesha na yupo wa kuto kumchezesha kutokana na matakwa ya mechi. Kwa hiyo mimi kama mimi nilifocus katika upande wangu kuhakikisha kwamba nitapata nafasi ya kucheza basi. Ila kusema kuondoka Yanga, mimi bado mchezaji wa Yanga na mkataba na Yanga.
Bado sana.
Bado na mkataba na Yanga mwaka mmoja, msimu mmoja.
Mwaka mmoja. Lakini licha ya yote Kibwana, hayo hata tukiona kikaa nje kwa muda gani, ukirudi kuna kitu chako ambacho kinaonekana. Siri ni nini?
Nadhani ni kujitunza, pia kufanya mazoezi na pia kuwasikiliza watu ambao wapo karibu, ambao wanaweza kukushauri, ambao wamepita katika hii nani career yetu, wanakushauri fanya hivi, fanya hivi, miko hii na hii, nadhani na pia kujituma basi na kumuomba Mwenyezi Mungu tu.
Ndio. Mwalimu ameondoka Miloud Hamdi. Kuna lipi ambalo unaweza kulizungumza kwa msimu wake mzima?
Kwanza nimzungumze tu Hamdi ninavyomjua, ni mwalimu ambaye alikuwa na upendo na wachezaji, pia ni mwalimu ambaye alikuwa anampa kila mtu nafasi katika timu, mwalimu mzuri ambaye anaweza akaunganisha upendo kwenye timu ukawepo, ili kusudi hata mtu akicheza asipocheza anaona kabisa sawa, mwache acheze mwenzangu. Yaani kile kitu upendo, yani mtu huwezi kusema kwamba unaumia sijui nini, hapana. Katengeneza kitu kizuri sana. Unajua kabisa leo hauchezi, lakini mechi ijayo lazima utafanya, utacheza. Hicho ni kitu kizuri sana. Yaani katika timu mwalimu akiwa hivyo, basi na imani mafanikio yanakuwa kwa urahisi, kwa sababu kila mchezaji anaamini anacheza.
Sawa, msimu ujao umejipangaje? Pengine wa mashabiki wa Young Africa wategemee kumuona zaidi Kibwana uwanjani tofauti na kumkosa kosa kwa mara nyingi?
Inshallah hayo mambo ya Mungu. Kikubwa mimi kama mimi focus yangu itakuwa nisaidie timu yangu. Kwa hiyo lolote litakalokuwa kwa jasho na damu, kwa uwezo wa Allah nitaisaidia timu yangu ili kusudi tufikie malengo ambayo tunajiwekea kama ilivyokuwa msimu huu tulivyofikia kwa asilimia, basi na msimu ujao hivyo hivyo upande wangu.
Unaona naenda kujirudia haya ambayo mmeyafanya ndani ya Yanga msimu huu.
Na inshallah atajirudia na inaweza kawa zaidi kwa sababu focus kubwa na imani kila mchezaji anatambua akirudi anaenda kufanya nini. Pia tunaomba mashabiki waendelee kutusupport ili kusudi tufanye zaidi ya msimu huu tulivyofanya.
Sawa. Kibwana wewe, kuna watu wengine hawakuelewi bwana, ndugu yangu. Wengine wanasema Kibwana ni mchezaji, mchekeshaji, mpiganaji au ni nani?
Jitahidi usieleweke kwenye maisha. Jitahidi usieleweke, watu wasikuelewe.
Wewe vyote unavijua hivi.
Wewe ni aina gani?
Vyote unavijua.
Kikubwa tu utafutaji na mkono unaingia kinywani, unasaidia familia.
Hivi Kibwana, kweli pambano liandaliwe. Unajua sisi tunadhamini ngumi. Sisi PMTV tunadhamini ngumi. Pambano liandaliwe. Mimi hata kidogo ni kiakiba changu nikiwekeze kwako. Kweli Kibwana zinaruka.
Sawa, unyekeni tu, mtafuteni promoter tuwekee mimi na Nkane. Sikija pale tukisaini, we kikubwa tusaini tu, afu ndo utanijua mimi ubaya yangu ukoje.
Usimuone vile Nkane.
Nabadilika kutokana na mazingira.
Unabadilika?
Kutokana na mazingira.
Atavokuja vile.
Atakavyokuja ndo nitakavyompokea.
Ila mpaka umemdharau Nkane. Yaani kwa nini umemdharau?
Sijamdharau, ujue namheshimu Nkane. Siwezi kumjua anafanya nini. Utakuja kukuta anafanya mazoezi ya ngumi, lakini mimi kishaandaliwa tu bwana, pambano tarehe fulani, uwe na Nkane na mimi mwenyewe nitaanza vita, nitabadilika kutokana na mazingira.
Sawa bwana, nyugo vyenu si hatujui ulianzaje.
Yani nyugo mbetu tuacheni, yani kikubwa tu sisi tupate mtu aeke hela atokee promo, kweli tunapigana. Yes.
Jabu inaruka right inatoka.
Zinatoka vizuri tu.
Sawa, shukrani.
Asante.